Hii ya woga ni silaha kubwa. Ndio maana Yesu, na ndio maana tunasema katika Biblia neno usiogope linatajwa mara 365 au 66, sababu kila mwezi inakuwaka na kila mwaka inakuwaka na utofauti wake wa siku za mwaka. Lakini fatana na ile watu hawaamini. Najua kila wakati ukiamka na kuambiaka mama usiogope, usiogope. Lakini kwa sababu una roho ya woga na mashaka hauitiki kama wanakuambia, hauitiki. Neno la tatu ni mashaka. Mtumishi wa Mungu anakutabiria, anakusema siku fulani uko na ndoa. Nakumbuka wakati tulikuwa kwetu, tulikuwa naomba tungali vijana, kwa tunasirimba na unasema hapa ni Mungu mwenyewe iko. Kama tungesimama naye tunasirimba na wengine wenyewe walikuwa wanakuja nyuma yetu, walikuwa wanasema ndio. Nakumbuka, sijui mchungaji kama unaweza kumbuka, kwenye tulienda wakatuambia tulikuwa vijana 4, alikuwa mie na wewe kama na majoro na mwingine. Mchungaji akasema kama ningelikuwa na mali ningeuza baba vijana. Sio kama nakumbuka. Ningewauza. Sababu tulifika pale kulikuwa mkutano, maana yake huyu baba kazi yake ilikuwa ni kuintimidate kwenye iko, ni kama vile chui, ni kama vile simba, akisema hata waombaji wote nakutana wanaanza enda jificha, jificha. Jua alikuwa na ile kipao na alikuwa na roho wa kweli wa nguvu, kama akinguruma, kama angenguruma, kama hauko wa mkundi yake hautaonekana tena. Ila nawaambia ni kweli. Ni kweli. Pale mdemila sisi demila witi, demila seti. Nadhani alishuka huko. Mdemila seti nadhani mdemila seti. Ile wakati.